Sisi tuna import ngano tani milioni 1 kwa mwaka. Ili tujitosheleze ngano, tunahitaji tani 50,000 za mbegu za kwenda kumpa mkulima alime. Tumechukua hatua gani? Tumeanza kuzalisha mbegu mama. Sasa tunazalisha mbegu za pre-basic, tunaenda kuzalisha basic seed. 25 26 tutazalisha mbegu kwa ajili ya kuwapelekea wakulima. Tumewaandikia makampuni ya ngano yote kwamba waingie MOU na serikali kwamba kabla ya kuimpoti watanunua ngano ya ndani kwanza. Wamekataa mpaka sasa. Nataka niseme mbele ya bunge lako tukufu, niseme mbele ya wabunge na mbele ya Watanzania, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, 25 26 tunaenda kuzalisha ngano. Mwenye mamlaka ya kuwapa cheti cha kuimpoti ngano ndani ya nchi ni waziri ya wa kilimo. Kama mimi nitakuwa kwenye kiti, viwanda vitageuka chuma chakavu. Hawatoingiza hata kilo moja kama hawajanunua ngano ya ndani ya nchi. Watanzania hawatokufa kwa kukosa ngano. Haiwezekani unambembeleza, mmefanya nao trial, tumewapa mbegu wao wenyewe kwenye maabara zao, wamesema inafaa, halafu wakati wa kusaini MOU wanasema hatutaki. Over my dead body. Watasaini mkataba, wasiposaini hatutowapa phytosanitary kuingiza ngano, watajua watakachofanya na viwanda vyao. Haiwezekani. 1970, 1980, asilimia 80 ya ngano ya nchi hii ilikuwa inapatikana ndani. Tulifungua mipaka. Kwa hiyo ili walifahamu, tutaufunga mkoa wa Manyara, tunafanya pilot Njombe, tumeona matokeo ni mazuri, tutaweka cluster, na sasa tumeshaamua kuwa na korido za mazao. Kuna mazao tutazalisha maeneo maalum, maeneo mengine hatutoyaruhusu kuzalishwa ili tuweze kupata economies of scale.
Supermed Sanitary Pads, feel different.